Mtazamaji wa Ayoma Media, hapa ni jiji la Mwanza, jiji ambalo kuna miamba mikubwa lakini pia inasifika kwa sato na sangala. Tuko hapa katika dimba la Nyamagana ambapo tumekuja hapa mahususi kabisa leo. Watanzania wote wanajua kulikuwepo na upangaji wa draw ya klabu bingwa barani Afrika ambapo Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns kutoka Afrika Kusini. Simba wapo na watu wao wa kawaida Al Ahly ya Misri. Naam, michezo hiyo itachezwa mwishoni wa mwezi huu wa tatu. Kilichotuleta hapa ni kuzungumza na legend wa soka hapa nchini Tanzania, nyota wa zamani wa timu ya Mtibwa Sugar wa kutoka pale Manungu Turiani Morogoro, nyota wa zamani wa Young Africans, lakini pia akacheza Simba Sport Club kabla ya kustafu soka. Si mwingine ni Amir Mrisho Maftah ambaye tunaenda kuzungumza naye, yeye atupe tathmini yake namna alivyoshuhudia draw, lakini pia jicho lake la kiufundi katika michezo hii ambayo inaenda kuchezwa. Amir, karibu kwanza.
Asante sana.
Unajisikiaje kwanza? Ni Ayoma Media, inawezekana ni mara ya kwanza unafanya na sisi mahojiano.
Najisikia faraja na ninashukuru tumekutana kama hivi kwa sababu sisi watu wa mpira tunapenda kuzungumza kuhusu mpira.
Yes, tulikuwa tunashuhudia draw, lakini kabla tujaenda kwenye draw, mimi nafahamu timu tatu tu za Tanzania, Mtibwa, Young Africans pamoja na Simba ambazo umewahi kupitia. Lakini kabla hapo kuna timu ambayo umewahi kucheza labda au baada ya kutoka Simba kuna timu ulienda?
Baada ya kana kabla ya Mtibwa nilikuwa nacheza FC Arusha. Baada ya FC Arusha nika Mtibwa, nikaenda Mtibwa, Mtibwa nikaenda Yanga Africa. Nikaenda baada ya hapo nikaja Simba Sports, lakini kipindi chote nilikuwa nacheza timu ya taifa kipindi hicho.
Okay, sawa. Tumeangalia draw Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns, lakini pia Ahly dhidi ya Simba. Lakini ukiangalia hapo unaona namna ambavyo draw ilikuwa inapangwa. Pengine kwa namna uzoefu wako umewahi kucheza michezo ya kimataifa, draw ilivyokuwa inapangwa, wewe ulionaje ilivyokuwa inaenda? Ilikuwa sawa au kuna baadhi ya vitu ambavyo bado tunatakiwa kufanyia kazi?
Kuhusu utaratibu wa kuchagua draw, sababu swala zima la draw huwa ndio liko hivyo, ilibidi liwe hivyo. Kwanza mimi binafsi sikuona kitu chochote ambacho cha upendeleo au nini, kwa sababu sehemu ambayo ilifikia ilipaswa iwe hivyo na ndivyo ambavyo ilivyokuwa. So kwa mimi mpenzi wa mpira na mimi pia ni mwalimu, nimevutiwa sana, nimependa sana na hii draw jinsi ambavyo ilivyokuja.
Sawa tu, tukiangalia namna ambavyo Simba amepangwa na Ahly, lakini pia Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns. Unaonaje? Umepokeaje? Mapokeo yako kama Mtanzania ni yapi? Umefurahi au kuna namna ambavyo umenungunika kama vile tumekutana na wagumu au unaona ni kawaida tu ambavyo tumekutana nao?
Kwanza mimi nimefurahi sana na uhakika kabisa kwa sababu hata wachezaji wa Simba, wachezaji wa Yanga wamefurahi kutokana na hii draw ambayo iliyotoka. Kwa sababu kuna philosophy moja ambayo wachezaji huwa wanayo. Always mchezaji anapenda competition, anapenda ushindani. Washabiki ndio huo ni watu ambao wanakuwa wana wasiwasi na wana hofu. Lakini kwa sisi wachezaji huwa tunapenda competition. Wachezaji wa Yanga na wa Simba wameshajiandaa kisaikolojia kabla hata draw haijapangwa. Na ilikuwa iwe hivyo kwa sababu timu ambazo zilibakia walibakia wote magiant, na sisi wa Tanzania ndio tukawa wanasema underdog. Lakini mimi binafsi sioni kama kuna underdog mpaka hapa tulipofika. Na nimefurahia sana draw na uhakika kabisa wachezaji wa Simba hata viongozi wamefurahia katika draw ambayo imetoka.
Amir, sasa tuzungumze kiufundi. Wewe ni mwalimu wa mpira, licha ya kwamba pia umecheza mpira katika level kubwa national team, lakini pia timu kubwa, umekutana na makocha mbalimbali. Namna ambavyo unaitathmini mchezo huu, tuanzie mchezo wa Simba dhidi ya Ahly, wamekutana mara nyingi kweli kweli. Unaona kuna uwepesi wa aina yoyote au unaonaje mchezo huu?
Mpaka hapa walipofika katika haya makundi hakuna mechi ambayo unasema ni rahisi. Timu zote ni ngumu. Ukiangalia timu ambazo zimeingia zote wanasema ni giant katika Afrika. Sema hakuna mechi ambayo itakuja kuwa rahisi. Mechi ambayo itakuja kuwa ngumu zaidi zaidi ni ya Simba na Al Ahly, kwa sababu ukizingatia ni watu ambao wanajuana. Mkiwa mnajuana inakuwa ni mechi ngumu sana, tofauti na wanavyokwenda Yanga kucheza na Mamelodi. Kila mtu anamchukulia Yanga kama underdog, lakini mara nyingi mpira huwa hautazami kwa aina hiyo. Ukiangalia kiufundi ya Simba na Al Ahly ni watu ambao wanacheza aina fulani ya mpira ambao unafanana. Wanacheza mpira ambao unafanana, pasi fupi fupi, wanakwenda kwa haraka katika lengo la mpinzani. So mpira wa Simba na Yanga utakuwa ni mzuri, lakini pia mpira ambao utakuwa mzuri zaidi ni wa Young African na Mamelodi, kutokana na uwezo ambao wanaonyesha Yanga katika hivi kipindi ambacho cha nyuma ambacho wanacho katika mechi zao. Ukiangalia katika ufundi unavyocheza Yanga, Yanga ni timu ambayo sasa hivi complete, imekamilika kuanzia defensive line, midfielder na hata strikers. Ni watu ambao wanacheza compact, wanapokuwa hawana mpira wanajaribu kupokonya mpira kwa haraka, wanapokuwa na mpira wanapanua uwanja. So ni vitu ambavyo tutakwenda kuona ufundi wa hali ya juu katika hizi mechi mbili ambazo tunakwenda kuziangalia kati ya Yanga na Mamelodi Sundowns na Simba na Al Ahly. Tunakwenda kuona ufundi wa hali ya juu sana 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 sana.
Pengine kama tukupe sasa, wewe ni mwalimu wa timu ya Young Africans, wanaenda kukutana na Mamelodi Sundowns, ni jambo lipi ambalo pengine ungeweza kuzungumza na wachezaji kuelekea mechi hiyo?
Kwanza nadhani watu wale washabiki ndio wanazungumza kwamba Yanga ni underdog, kwamba kila mtu anahofia kupangwa na Mamelodi au kupangwa na Al Ahly, lakini mimi kama mwalimu hii nafasi nilikuwa naipenda sana, nilikuwa naihitaji sana itokee, kwa sababu huwezi kuwa bingwa kama hujamfunga bingwa. Yaani hii ni nyakati ambayo wachezaji na mwalimu, nicho ninachowaambia, ninachokizungumza hapa ndicho mwalimu anachowaambia wachezaji. Ni wakati wa kwenda kudhihirisha. Huku kote tulikuwa tunawapa tiki, lakini huku juu sasa hivi Yanga tunasubiri tuwape perfect kwa kwenda kumfunga Mamelodi Sundowns, na kitu ambacho kinawezekana kwa sababu mpira ni mchezo wa dakika 90 na mchezaji mchezo wa 11 against 11. So hizi porojo na maneno ambayo tunaongea ni sio watu wa nje, lakini inapofika katika on pitch dakika 90 ni 11 against 11, kila mtu anataka matokeo na lolote linawezekana kwenye football. Hakuna ambacho kinashindikana kwenye football.
Simba na robo fainali tano mpaka sasa, hii ni ya tano, zote nne amefeli. Baada anaenda kukutana na Giant, bingwa mtetezi wa klabu bingwa barani Afrika. Unaona nafasi yake ya yeye kuweza kutoboa kwa mara nyingine au bado ataishia katika hatua ya robo fainali?
Kwa kweli Simba bado hawaja kwenye ile fomu ambayo kila mtu anaitarajia Simba wanavyocheza. Wanacheza wakiwa ile wanasema it's like wave, wanakuja juu wanakuja chini, yani kiwango chao hakiko constant kama walivyokuwa Young Africa. Mechi ya Simba ni mechi ambayo wanatakiwa wapunguze makosa ambayo wanayafanya hasa katika defensive line, kitu ambacho kinawakosti katika ligi yetu na hata katika mashindano mengine. Wakicheza kwa kutulia, wakipunguza makosa wanaweza kumfunga Al Ahly kwa sababu wameshamfunga mara zaidi ya mara moja, zaidi ya mara mbili, wamecheza naye, wanajuana. Sema wapunguze makosa wanayoyafanya katika defensive line, watafika mbali, kitu ambacho hata mwaka msimu ulioisha walikuwa wanafanya makosa hayo ambayo yaliwagharimu hawakuweza kufika mbali. Lakini kama watakuwa makini katika defensive line yao, naona kabisa kuna timu moja ya Tanzania inakwenda kufanya maajabu katika mashindano haya.
Watu wengi wanasema yawezekana tukaziona timu zetu kwenye hatua ya fainali. Wewe maoni yako ni yapi?
Kwa mimi naona kabisa kwa yote atakayeweza kushinda katika hizi mechi zake mbili, namuona kwenye fainali.
Hawezi kutana wao kwa wao fainali kama Simba na Yanga.
Na ndio itakuwa faraja kubwa sana kwamba inapigwa pale kwa Mkapa, tunakuwa wote tumejaa pale, full stadium tunakuwa pale.
Kwa tutakuwa tuna upande, tutakuwa na pande zetu zote zile.
Ya mimi niko katikati, niko neutral, niko Yanga, niko Simba, lakini tunaombea sana. Tunaomba hatua hiyo ifike, kwamba ifike wakati na sisi tucheze finali kama wanavyocheza Waarabu, Zamalek na Misri wenyewe wanacheza kwao. Na sisi tunaomba sana, tunawapush wachezaji wetu waweze kufanya kile ambacho kinastahili, tuweze kukutana mbele hapo wenyewe kwa wenyewe, tucheze finali ya African ndani ya uwanja wa Mkapa.
Amiri, sasa hivi watu wengi wanatamani kujua unafanya nini na unashughulika na nini.
Kwanza mimi najihusisha na biashara zangu ndogo ndogo na pia nasomea ualimu. Kutokana na hii kazi ya kusomea ualimu inahitaji pesa. So nasoma kwa kujikusanya kusanya mimi mwenyewe kwenye kibubu na naenda shule.
Sasa hivi umefika hatua gani?
Niko hatua ya tatu sasa. Ndio.
CAF diplomacy.
Ndio nataka niende CAF diplomacy.
Okay.
Ndio.
Sawa. Inatokeaga tukiachana na sasa hapa tunazungumzia maisha tu baada ya mpira wa miguu. Wewe ni miongoni mwa malegend wa soka Tanzania na unajua zamani kuna nchi za Ulaya huko nje mtu anamaliza career yake ya mpira baada anaingia kwenye coach, baada anaendelea maisha mengine. Wengine wanaacha soka kabisa, wanaenda kuwa mambo mengine kama Samuel Fraser Eto'o. Kwetu sisi shida ni nini mpaka turudi tena kwenye mpira kuja kutafuta hii hela ya mpira?
Unajua wenzetu kidogo tofauti na sisi, kwa sababu wenzetu wanapokuwa wanafika ile age ya kwenda kustaafu wanaanza kuwa wanasomeshwa, sio wao wenyewe wanasoma. Hapana, mtu ambaye anakuwa na hobby ya kusoma unasomeshwa. Club au team au federation inakuwa inawasimamia watu katika kusoma, kwa sababu watu ambao wamecheza mpira ni watu ambao wana vision nzuri kwenye mpira, ni watu ambao wanahitajika sana kwenye mpira, tofauti na kwetu huku kwamba unamaliza career yako ya mpira basi shughuli yako ya mpira inakuwa imekwisha. Viongozi na pia hata federation hawajaribu kuwasupport wachezaji wa zamani ili waweze kusoma. Mimi leo nakwambia, mimi leo ninasoma mimi mwenyewe, najilipia mimi mwenyewe my own money, natoa kwenye mfukoni kwangu najilipia. Lakini kama ingekuwa sehemu zingine labda Ulaya, inakuwa federation iko nyuma yangu inanisupport pale ambapo nakuwa nakwama inanisupport.
Ndio maana kitu kinakuwa kigumu sana, unaona mpaka leo wachezaji wengine wanaona "Ah, mimi siwezi kujilipia," na bila anafanya mambo yake mengine na achana mambo ya mpira. Ni hicho tu, yani federation kutoka wa support wachezaji wa zamani ambao wanahitaji kusoma, wawapeleke kusoma, kwa sababu hii ndio nguzo ya taifa. Sisi ndio nguzo ya taifa. Sisi na leo hii umeona nimekuja Nyamagana hapa, naangalia mechi za mikoa, maana yake hapa naangalia scouting, naangalia vijana. Sema hii tunahitaji support kutoka kwa federation, wasituache sana, wametuacha, wametutupa. Na sisi kama wanatupa sisi watu wa mpira, sidhani kama mpira utaendelea. Ukiangalia hapo uwanja almost tupo watu wa mpira tu, hakuna mtu ambaye washabiki wanapenda kuangalia kupata matokeo, lakini si watu wa mpira ndio tunajua na tunaumia zaidi.
Ujumbe mzuri sana kwa federation, lakini pia unaonaje kiwango cha soka cha sasa kutoka kiwango ambacho kipindi ambacho mnacheza, lakini ambapo hatua ambayo soka letu limefikia, tunafika hadi timu mbili hatua robo finali klabu bingwa barani Afrika?
Kwanza ni hongera kwa sababu hatua tuliofika ni kubwa na gap tuliopiga ni kubwa sana. Natoa hongera kwa sababu ya vilabu. Unaposema unajua watu wengi wanasema mpira wetu umekuwa. Of course umekuwa, lakini ukiangalia umekuwa vipi? Tujaribu kuangalia mpira wetu umekuwa vipi kwenye nyanja ipi? Leo hii tunazungumzia mpira wetu umekuwa, lakini kwenye nyanja ya klabu. How about national team? Na hicho ndio kitu kikubwa. Lazima kwanza tukuze national team yetu, alafu ndio tukuze kwenye nini? Kwenye vilabu. All in all, wawekezaji wameingia kwa wingi sasa hivi. Unaona hata vilabu vidogo, timu ndogo wana wawekezaji ambao wanatoa pesa. Timu ndogo zinachukua wachezaji kutoka nje sehemu mbalimbali, wamewekeza watu wengi kwenye mpira, tofauti na sisi kipindi chetu kulikuwa hakuna uwekezaji mkubwa kama wa sasa hivi. Ndio maana tofauti tunauona kati ya enzi zetu na enzi hizi ambazo sasa hivi. Lakini all in all tunashukuru waliojitokeza, vyama, watu binafsi kusaidia mpira wetu kukua. Tunashukuru sana, mpira wetu umekua. Tunaomba federation sasa uweze kuibua vijana wengine ili national team ikue, isivisikuwe vilabu tu. Baada ya hapo, baada ya vilabu, timu yetu taifa inakuwa wanasema ile maji kupa maji kujaa. Tujenge timu yetu taifa kwa ubora zaidi.
Nikushukuru sana Amir.
Nashukuru sana.
Asante.
Mungu akubariki.
Huyo ni Amir Mrisho Maftah, nyota zamani wa klabu ya Mtibwa Sugar, Young Africans, Simba National Team kwa maana Taifa Stars, ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa nakipiga sana kulia, mbavu ya kulia, mbavu ya kushoto. Alikuwa ni full back, alikuwa ni beki wa kushoto na kulia, zote alikuwa anacheza vizuri sana. Mimi ni Geoffrey Kobeto, nyuma ya kamera yupo Atanas Kapina. Asante kwa kuendelea kututizama Ayoma Media. Poa kaka.
Ngoja nikae niangalie.
Haya sasa.